Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, leo niko huku Manyara Hanang ambapo kumetokea mafuriko yaliyosababisha vifo vya watu wengi sana. Na hapo unapopaona nyuma yangu ni sehemu mojawapo ambayo mafuriko haya yametokea, na huku nyuma yangu inasemekana kulikuwa kuna nyumba za watu tofauti tofauti walikuwa wanaishi. Niko na mmoja kati ya wakazi wa hapa, watatuelezea jinsi ilivyokuwa mwanzo mpaka mwisho. Baba, heshima yako. Mzima?
Niko mzima.
Jina lako naitwa nani?
Mimi naitwa Hussein Pius Nicodemus.
Okay. Hussein Pius Nicodemus ni nani hapa Hanang?
Mimi ni kaimu mwenyekiti wa maafa.
Okay.
Naam.
Sasa unaweza kutuelezea hali ilivyokuwa na kuna nini hasa kilichotokea?
Kilichotokea ni hii tatizo lilitokea mnamo wa saa 12 kasoro dakika chache, na baada ya kusikia mgurumo, walio wengi tukatoka nje kwenda kuitizama, ndio tukakutana na kilichokuwa kinatokea mlimani. Kulikuwa na mbele ya tope fulani lililokuwa inakuja, mbele yake ni kitu kama kibunga kinavunja miti na nyuma yake ni tope na mgurumo wa mawe na hizi miti unazoziona. Na baadaye tukarudi kukimbia manyumbani kuwaamsha wale wako wamelala, lakini muda ule tunaamsha watu, hata mtu wa mwisho hajatoka, hiki kimeshapita, kimezoa nyumba za watu na hatuna majirani sisi tuliosalia, na baadhi yao majirani wameumia sana na wengine maisha hawana tena. Na hivi tulipo tuko kwenye kipindi cha majonzi, na hata sasa hivi bado hii mvua ndio ilivyoanza kunyesha usiku wa leo, tunategemea kuzika ile miili ya jana ambayo tuliokabidhiwa. Kwa leo halisia ni kama hivi mnavyoona. Hizi sehemu mnazoziona ni nyumba za watu, na hata sasa hivi hata wewe uliye mgeni ukiambiwa pale kulikuwa na nyumba huwezi kuamini kutokana na kilichojitokeza. Uhalisia ndio kama hivyo.
Okay. Ili tatizo limetokea kwa takriban masaa mangapi?
Hili mgurumo lilitangulia kama lisali moja kabla, na katika hali ya sisi kujua kama ni tetemeko, na baadhi yetu sisi tulitoka nje na kuangalia, mwisho tukajieleza kwamba kwa nini mbona hii tetemeko haliishi, na kadri inavyosogea tetemeko inazidi kuwa kubwa. Ndio maana tu nikatoka kwangu nikaenda kuangalia, ndio nikaona maji yako pale. Cha kutoka maji kuonekana pale nikarudi. Ndio naamsha watoto na mtoto wa mwisho anatoka, hili limeshapita. Hata mimi niliyekuwa naamsha kama ingelisogea ikapita humo, hata na sisi tunayezungumza hapa pia hatungewepo.
Yaani ilipita kwa ndani ya dakika 5.
Hii ni kitendo kishindo kile na maji yale ni kati ya dakika 25.
Okay.
Yaani tunatoka pale, yani mtu wa mwisho kumwamsha, tunasogea, hili limeshapita, liko huko chini.
Sawa sawa.
Ndio.
Na kwa jinsi ilivyokuwa inaonekana yalikuwa ni maji tu ambayo yako kwenye spidi ama ilikuwa ni nini kwa jinsi ilivyokuwa inaonekana? Maana umesema ulipata nafasi ya kuona.
Mbele ya yale maji yanayopita ilionekana kama kibunga kinavunja miti mbele kama distance ya hatua 30. Nyuma yake ndio hiyo tope na maji.
Okay, ni tope ambalo limechanganyika na maji. Lina moto ama?
Lina vuguvugu, halina moto ya kusema inaunguza. Ni rangi ya jivu.
Ni rangi ya jivu. Kwamba mlima unaweza kuwa umetengeneza volkano yake ama?
Kuna uwezekano mkubwa kama mlima ni volkano ilipumulia chini.
Sawa sawa.
Ndio.
Labda kwa kule juu mlimani kuna baadhi labda ya vitu vinafanyika kama kilimo na nini ambayo inaweza kupelekea vitu kama hivyo kutokea.
Hili ni tatizo lingine, halihusiani na mambo ya kilimo kwa sababu mlima huu unatunzwa, na kabla hata ya TFS kupokea mlima kutoka kwa wananchi, wananchi walikuwa na kamati za kulinda mlima, na kama ni adha mbalimbali kama nyumba kuungua, huyo mtu ndio wananchi wanaruhusiwa wakate miti wajenge nyumba ya huyo mtu aliyeathirika, lakini si kwa kiwango cha kila moja tu kuingia, hapana.
Okay.
Na baadaye mlima ukatoka kutoka kwa mikononi mwa wananchi, ndio uko chini ya TFS.
Okay. Kipindi mlima upo chini ya mikono ya wananchi, majanga kama haya ama tatizo kama hili lilishawahi kutokea?
Hili dalili tu iliwahi kutokea, ikatokea upande hasa upande wa Gendabi, na huku kulikutokea kwenye maji tunayoyatumia, hii korongo inapitisha maji. Ilitokea kama ujivu fulani, na maji yale ukiyatumia yanabaki ukakasi kama koromeo linachanwa kama na wembe hivi.
Okay.
Hiyo ni 2017, na kabla ya 2017 ilitokea pia 2011. Kwa leo ni miaka ya awali ambayo mimi na kumbukumbu nayo ambayo hii limetokea, lakini haikuwa na athari kama hivi. Ni maji yanabadilikaga kwa huku kwetu.
Ni maji tu ambayo sasa yakishabadilika hivyo mtu ana uwezo wa kuyanywa ama hatakiwi kuyanywa tena.
Maji yanabadilika. Na tunayatumia kwa sababu hatujayafahamu, lakini baada ya sasa imefahamika vizuri.
Kwa haya ambayo yametokea, wewe labda umeokoa familia yako yote?
Mimi binafsi nimeokoa familia yangu, lakini kiukweli majonzi niliokuwa nayo majirani sina. Hawa watu tulikuwa tunashirikiana ni majirani zangu, na hata sasa hivi mfano kama nyumba zilizo hapa chini ni familia moja, nyumba nne.
Nyumba nne.
Nyumba nne. Kwa leo watu waliopotea ni wengi na baadhi yao bado hawajapatikana. Hao ambao tayari waliopatikana ndio hiyo jana tulikabidhiwa hizo miili ili tukazike.
Na kulikuwa na idadi ya jumla ya nyumba ngapi hapa?
Nyumba zilizoathirika zote ni 14, lakini watu sio wote. Kuna baadhi ya nyumba watu wao wamepotea moja kwa moja, kuna wengine hawajapoteza watu wao.
Okay. And kuna wengine wamefariki na wameonekana na kuna wengine hawajaonekana kabisa.
Wengine hawajaonekana.
Okay. Kwa nyumba hizi za nyuma hapa ambazo umetuambia hapa kulikuwa kuna nyumba ngapi?
Hapa nyuma yetu kulikuwa na nyumba 6, zingine ziko kwa kule chini.
Okay. Sawa. Ni athari gani kubwa ambazo zimepatikana baada ya hivi vitu kutokea?
Athari mwandishi, hata wewe mwenyewe ukitizama kama unaambiwa hapa kulikuwa na nyumba, kulikuwa na watu, sasa athari yenyewe sinaonekana jamani, kwamba tumepoteza watu, watu wamepoteza mali yao. Na kwenye hizi nyumba unazoziona ambazo tunazozisemea sio nyumba ambazo za kusema watu wamejenga na miti, hapana, walijenga nyumba za kisasa kama hii unayoiona hapa. Nyumba zote ziko kwenye kiwango hiki.
Okay. Lakini zenyewe zote zimepotea.
Zimepotea hivi, hata wewe mwenyewe hutaamini kama hapa palikuwa na nyumba.
Mimi nilipofika ilibidi nitazame vizuri, nikahisi labda ni njia tu ya maji ambayo imetengenezwa.
Hapa kuwa na njia ya maji. Njia ya maji pale unakosikia ngurumo wa maji uliko ndio njia ya maji. Huku ni kwamba maji yalipozidi, korongo ilipokuwa ndogo, sasa ndio ika float kuja huku.
Okay. Hakujawahi kutokea mafuriko labda?
Haya namna hii haijawahi tokea, ni korongo tu inajaa inapita.
Okay. Sasa.
Pia tumeambiwa kuna ndugu wa familia moja wamefariki wote.
Poleni sana.
Unaweza ukalielezea labda tujue.
Ndugu wa familia moja ni kati ya hizo nyumba 4, lakini baadhi yao wapo. Mfano nyumba ya mama mmoja anaitwa Katarina Petro, waliolala kwa siku hiyo hamna hata mmoja aliyesalia. Hizi nyumba zingine kuna baadhi yao watu wamesalia.
Na hao wa Katarina Petro walikuwa ni wangapi?
Pale Katarina alilala na wajukuu wake wawili, nyumba ilikuwa na watu watatu jumla. Kwa leo hao wajukuu mpaka sasa hivi hatujawapata. Ni kati ya kazi ambayo leo tutakayoendelea nayo, kama tukibahatika. Wengine tunategemea hii hali ikikaa vizuri, wengine wanategemea kwenda kuzika, wengine wabaki huku kwenye kutafuta.
Okay.
Ndio
Sasa. Na hapo kwenye kutafuta, mnawatafuta kwenye hii miti ambayo imejikusanya kwa pamoja ama?
miti hivi vifusi unavyoviona pale chini tulikokuwa tunatafuta ni kwenye miti kama haya, na vyombo tulivyokuwa navyo ni vidogo sana. Nyenzo tunayotumia ni duni. Hapa tunatumia shoka, sururu kuvuta hizi miti, mishamo kusogeza. Ndio kama jana tulivyotoa hawa maiti tuliobahatika nayo kutoa jana.
Okay. Sawa sawa. Neno moja kwa serikali.
Serikali pia ituangalie kwa hao wenzetu namna ya kuwahifadhi na pia huduma yao baada ya hao ambao waliotangulia mbele ya haki kusitiriwa, na hao ambao waliosalia basi wapate huduma. Hata hivyo mimi nina jirani yangu mmoja anayekaa sasa, yule watoto wake wawili wako hospitali ya mkoa, na yeye amepoteza mke na mtoto mmoja, na yeye pia ameumia na anaendelea kupata huduma ndogo ndogo.
Okay. Poleni sana.
Asante.